Hebu tuende Kigoma mjini sasa.
Kigoma mjini, Zitto Zuberi Kabwe ameondoka kidedea kwa asilimia 52 akitofautiana kwa kura kwa asilimia 23 na ndugu Walid Kabur. Yeye huyu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Kigoma. ACT Zitto Kabwe yeye ni kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo. Mwalimu kazidiwa na mwanafunzi. Rumenyela Edward wa Chadema alisimamishwa hapo, lakini aliambulia asilimia 20 tu.
Walid Amani Kaburu aliyepata kuwa mbunge wa jimbo la Kigoma mjini. Kigoma, jimbo lile nalo pia limekuwa ni gumu katika majimbo ambayo ni ngumu sana mtu kubaki pale muda mrefu. Utaona jinsi ambavyo limejikuta katika wakati wa chama kipya kabisa kimekamata nafasi ya kuongoza jimbo hili. Lakini tena hapa kwa jimbo hili Ivona hawakuambulia mbunge tu, lakini ile kanseli yenyewe yote kwa maana ya halmashauri ya mji wa Kigoma Ujiji, manispaa, halmashauri ya manispaa ya Kigoma Ujiji imezolewa yote nzima nzima na chama hiki cha ACT, ukiacha kata chache sana ambazo zimekwenda kwenye vyama, kata nne hivi ambazo zimekwenda kwa chama cha Mapinduzi na Chadema, na hiyo inaweza kuwa njia mojawapo.
Nafikiri ni 4 ama 5 hivi.